Si alikuja studio nikatengeneza naye kazi, alikuja na Rayvanny tukatengeneza kazi. Baada ya pale nikawapatia demo. Kwa tulikuwa tumeongea kitu chochote kabla kuhusu malipo na nini, lakini inajulikana nilishawatajia kiasi changu ambacho nafanyia kazi. Ikawa hamna shida, nikaambiwa hamna shida, hamna tatizo lolote. Basi na mimi nikasubiria kama hamna tatizo lolote tutamaliza kazi, lakini walivyohitaji project pia sikuwa na wasiwasi nao kwa sababu ni watu ambao nilikuwa nishawahi kufanyaga nao kazi mwanzo, sikuwa na pressure nao, lakini ndio imetokea hivyo ilivyotokea. Sikuwa na yeah.
Na EP ishatoka, inaonekana kufanya vizuri na mpaka kwenye tuzo imemuingiza msanii, na wewe mpaka leo hujalipwa.
Yeah.
Haki yako vipi mpaka sasa hivi, au ndo tunasubiri?
Si ndo niliambiwa nisubiri, kwa hiyo naendelea kusubiri.
Unadai
Mimi sikukataa kwa sababu ni kawaida inakuwaga hivyo, lakini sikuambiwa chochote mpaka nyimbo zinakuja kutoka, sikuwa nimeona sign. Kwa hiyo nikaona sawa, kwa sababu kama nimefanya mimi nimefanya.
Umelipwa lakini au?
Kama itawezekana labda baadhi ya ngoma ambazo umezifanya kwenye EP ya Macvoice ni zipi?
Ni Mama Mwenye Nyumba na Siri.
Siri. Usubiri muda gani au usubiri?
Subiri, haina muda. Kwa hiyo naendelea kusubiri.
Ushawahi kwenda kuonana na uongozi wa Next Level wenyewe ukawaambia hilo swala kabla ya leo kuamua kusema hivyo, kudai haki yako, ama hukuwahi kwenda?
Hapana. Sikuwahi kwenda popote kwa sababu sikuwa naona ina maana. Naona kipaji changu ni kikubwa sana. Utakapofika muda sahihi wa watu kukitambua, watakitambua tu.